Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, ni wakati mwingine tena wa sehemu ya pili ya kipindi cha Kahawa au Chai, ambapo huwa tunakuwa na mazungumzo, mjadala, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na katika nafasi hii basi tunakuwa na mada ambayo leo tumebahatika kuwa na mada nzuri kabisa ambayo inasema uwasilishaji wa ritani na kulipa kodi kwa wakati. Uwasilishaji wa ritani na kulipa kodi kwa wakati. Sikia mambo ya kodi, watu wanajua TRA hawa. Mamlaka ya Kodi Tanzania. Na tunaye kweli afisa hapa wa Mamlaka ya Kodi Tanzania, yeye anaitwa afisa msimamizi mkuu wa kodi, ndugu Lutufyo Mtafya. Hapo ukiwa unaendaenda kwa kasi sana Bwana Lutufyo Mtafya, karibu sana katika studio zetu za Tumaini Television siku ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Na nilipokuwa naambiwa kwamba angalau tumepata mgeni kuja kututembelea hapa Television Tumaini, nikasema da, ninashukuru sana tena watu wakubwa wakubwa hawa ambao mara nyingi wanaongea na Mheshimiwa Rais tu kule, anawasisitiza hili na lile, nikasema ni vizuri sana. Na katika hili basi, ikiwa pamoja na mama yani kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwahimiza sana nyinyi kwamba jamani, mkusanye kodi, lakini wakati huo huo basi muwe na marafiki na wateja wenu na nini.
Yeah.
Vipi hili nalo linaendaje mpaka sasa?
Asante sana, na niseme tu kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania iliitikia maagizo ya mama na sasa hivi tunayaona matunda yake.
Aha.
Na ukiangalia shughuli ambazo tunazifanya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa sehemu kubwa ni kuhamasisha ukuzaji wa ridhaa ya ulipaji kodi kwa hiari.
Aha. Sasa hii mmeifanyaje mpaka kama alivyosema wawe rafiki zenu na nini?
Kwa hiyo
Sasa mmeweza kufanikiwa vipi yani mpaka watu wanaanza kuona kwamba kumbe TRA si watu wa kuwakimbia, ni kwa kusikiliza na mmefanya fanyaje au mpaka sasa hivi mnaendeleaje?
tuna mambo kadhaa tumefanya.
Ndio.
Moja ni kurahisisha huduma.
Aha.
Tumerahisisha sana huduma. Sasa hivi tumeanzisha mifumo mbalimbali ya ulipaji wa kodi ambayo inamwezesha mlipa kodi kuingia kwenye mfumo, kwanza kupata usajili, yeye mwenyewe kujisajili, lakini kuwasilisha ritani za kodi ambayo utafafanua baadaye. Lakini vile vile anaweza kujipatia namba ya kumbukumbu ya malipo kwenye mfumo. Kwa hiyo anaweza kulipa yeye mwenyewe kwa hiyo bila kwenda ofisini.
Bila kwenda ofisini mahali fulani. Aha.
Sasa hilo tumelifanya, lakini la pili tumeongeza kasi, kwa sababu hata siku za nyuma tulikuwa tunafanya, lakini tumeongeza kasi na upana wa utoaji wa elimu.
Elimu.
Tumewafikia walio wengi kwa njia mbalimbali. Sasa hivi ukiangalia tuna utajiri wa njia mbalimbali ambazo tunazitumia katika kutoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu kwa njia ya semina mbalimbali, tunaitisha wadau wa kada tofauti tofauti na kuwapa elimu inayowahusu moja kwa moja. Lakini vile vile tumekuwa tukitumia vipindi vya television na redio, tumekuwa tukitumia social media, tumekuwa tukitengeneza vipeperushi vya kutosha. Lakini kikubwa zaidi, katika ofisi zetu nchini wapo watu ambao wao wapo standby kwa ajili ya kutoa elimu. Ukiacha hao, tumewasisitiza na kuwaelekeza maafisa kodi wote kwamba jukumu namba moja ni kutoa elimu. Kwa hiyo agizo la mama limekwenda sambamba na uhamasishaji, lakini vile vile kuwapa ujuzi ili watu waweze kufahamu kwamba kwanza wana wajibu wa kulipa kodi, lakini wana wajibu wa kulipa kodi ya aina ipi na kwa wakati gani. Kwa hiyo hayo mambo yamekwenda pamoja, na sisi tunasema angalau yametuletea matunda.
Matunda gani mmeona?
Moja ya kanuni za kodi ni tunasema ile convenience.
Ndio.
Kuwafanya watu walipe wakati ambao wanao uwezo wa kulipa.
Waone maana. Aha.
Kwa hiyo sisitizo kubwa la mama alilokuwa amelitoa ni kwamba endapo kuna mtu unamdai, sio kukimbilia kimbilia kufunga biashara, sio kukimbilia kuchukua fedha. Kwanza tengeneza utaratibu mzuri ambao utawaalika, mtakaa, mtazungumza, mtajadiliana na kukubaliana ni kwa kiwango gani kodi hiyo ambayo ililimbikizwa, kwa kiwango gani madeni ya kodi yatalipwa bila kuathiri shughuli za kiuchumi.
Za biashara.
Kwa hiyo hilo tumekuwa tukilifanya na tunaona wadau wetu tunakwenda nao vizuri.
Aha. Na nimeona pale ripoti yenu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba mpunga umeongezeka, yani makusanyo ya mpunga yameongezeka.
Ni kweli kabisa.
Kumbe mbinu ndio hizo.
Hiyo ni mbinu mojawapo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo na commitment yake katika kuhimiza usimamizi bora wa mapato ya serikali.
Ndio. Ndio. Sasa leo tunazungumzia uwasilishaji wa ritani na kulipa kodi kwa wakati. Na nilikuwa najiuliza mara kwanza ritani ni neno la Kiingereza. Sasa nikawa najiuliza la Kiswahili itakuwaje? Itakuwa nini, rejesho au itakuwa nini? Basi ukasema tumetohoa neno lile lile la Kiingereza likaja Kiswahili, maana hii nayo kwenye Kiswahili inaruhusiwa kutohoa kutoka lugha nyingine.
Naam. Kutohoa baadhi ya maneno. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni ile ile kwamba lakini hapa ina maana gani unaposema return?
Ritani ni taarifa ambayo ipo kwa mujibu wa sheria mbalimbali za kodi, ambayo kwanza inahusu chanzo cha kodi, alafu kodi inayopaswa kulipwa kwa kipindi fulani. Kwa mfano
Kwa hiyo taarifa inatakiwa atoe yule mteja ije kwenu.
mlipa kodi ndiyo ana huo wajibu wa kuwasilisha hiyo taarifa ambayo nimesema, ambayo inakuwa na vitu vifuatavyo.
Aha.
Kwanza inakuwa na chanzo cha kodi, ni aina gani ya kodi hiyo ambayo anapaswa kuitolea taarifa.
Kuitolea taarifa.
Lakini pili, ni kiasi gani sasa cha kodi ambacho kinakokotolewa kwenye hiyo taarifa. Lakini wakati sahihi ni upi wa kuwasilisha hiyo taarifa. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu sana walipa kodi kuvizingatia wakati tunaendelea na mada.
Hiyo ndio hiyo taarifa ndio inaitwa return.
Hiyo taarifa ikiletwa inaitwa return.
Aha. Hiyo ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Kodi Tanzania. Unasema return, basi taarifa hiyo iwe na vitu vya muhimu vitatu. Vitatu. Lakini pia hapa kwenye mada yetu ya leo inagusa juu ya kulipa kodi kwa wakati. Na kodi, tupatie kifupi tu tafsiri ya kodi, maana ukiangalia kodi wengine wanafikiri wanachanganya ndio ushuru kwenye halmashauri, wanaita hiyo kodi bwana. Mtu atasikia yupo pale anauza nyanya pale, anasema karibu watafika hapo kuchukua kodi yao. Yaani sasa kwa kifupi tu hapa tunapozungumzia kodi hii unamaanisha nini, au maana halisi ya neno hilo kodi ni kitu gani?
Asante sana. Pengine mtu anayetutazama anapaswa kujua yafuatayo tunapozungumzia neno kodi. Kwanza ni mchango wa lazima.
Kodi ni mchango wa lazima kwa kila mtu.
Wa lazima. Kila mtu ambaye ana chanzo kinachowezesha serikali kupata mapato, hicho chanzo cha kodi, basi ana wajibu wa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Wa sheria. Aha.
Alafu baadaye nitatofautisha na ushuru na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo hilo namba moja. Lakini namba mbili ipo kwa mujibu wa sheria, kwa maana ni serikali au taasisi ambayo imekasimiwa na serikali kusimamia kodi. Sasa hivi Tanzania ni Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote kwamba ana wajibu wa Kusema hebu tuletee kodi. Ni serikali au mamlaka au taasisi ambayo imekasimiwa jukumu la kusimamia kodi. Tatu, kodi inalipwa kwa fedha,
Sio kwa kupeleka vitu.
sio kupeleka vitu.
Kwa hiyo wanasema pesa ndio maanake ndio kodi unalipa kwa pesa.
Pesa kabisa kabisa.
Pesa halali.
Namba 4,
Ndio.
hii ndiyo inatusaidia zaidi kutofautisha na michango au na ushuru na vitu vingine. Hii namba 4 ambayo nitaisema.
Ipi hiyo?
Tunasema kodi ambayo tumesema ni mchango wa lazima huwa unalipwa kutokana na uwezo alio nao mtu, kutokana na kile chanzo cha mapato. Sasa inawekwa kwenye kapu la serikali bila kujali kwamba matumizi ya kwako binafsi yatakuwaje. Na ndipo hasa tunapozungumzia umuhimu wa kodi. Tunatoa tu mifano rahisi kwamba endapo kuna watu 100 kwenye eneo fulani na kuna shida ya barabara eneo lile, wanahitaji kutumia milioni 100 kurekebisha barabara yao. Kama isingekuwepo kodi, kila mtu angelipa milioni moja moja. Angetozwa mtu milioni moja moja kwa ajili ya kutengeneza barabara kwenye eneo lao, si ndio? Wako watu 100, inahitajika milioni 100 ili barabara yao iweze kupitika. Kwa hiyo isingekuwa kodi, wale wangechanga kila kaya au kila mtu angelipa shilingi milioni moja moja.
Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, wakati tunaendelea na mazungumzo haya ambaye ni muhimu sana kwa kila Mtanzania, kuna namba ya simu ipo hapo kwenye television yako. Kuna namba ya simu iko hapo. Kwa hiyo unaweza kuandika ujumbe mfupi wa kuuliza swali au maoni au shauri. Kwa hiyo baadaye tutasoma huo ujumbe wako ili tuweze kupata majibu zaidi katika kipindi chetu, na mtaalamu yupo hapa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Karibu sana Bwana Mtafya, uendelee na pale ulipoishia.
Asante sana, asante sana. Sasa nilikuwa namaanisha hivi kwamba kama tutamwambia kila mtu atoe milioni moja moja kwa ajili ya kutengeneza barabara, haiwezekani, kwa sababu mapato kila mtu anayo kwa kiwango tofauti.
Tofauti uwezo.
Uwezo ni mdogo wa walio wengi. Kwa hiyo ndio maana kuna kodi kwamba kama uwezo wako ni kutoa shilingi 100,000, weka kwenye kapu, milioni, bilioni, trilioni, weka kwenye kapu. Alafu mahitaji ya jamii yataamuliwa na vipaumbele vya taifa. Kwa hiyo unaweza sasa hivi tunavyozungumza, kuna maeneo wamechangia kodi shilingi bilioni 1 kwenye eneo lao, lakini wamepelekewa bilioni 3. Kuna maeneo wamepelekewa fedha nyingi kwa sababu kodi ipo. Isingekuwa kodi tukasema watoe michango, kuna maeneo yasingekuwa yanapitika. Ndio maana sasa tunasema kwa sababu kodi ipo, serikali imetengeneza barabara ambayo hakuna mtu anayepimiwa namna ya kuitumia ile barabara, kwamba sasa ukiingia barabarani bwana, wewe lipa shilingi 10,000 kutokana na matumizi yako au laki. Angalia hospitali, angalia mashule, angalia miundombinu ya umeme, maji, angalia sasa hivi tuna treni ya SGR.
Umeme nilipanda juzi hapa, Mheshimiwa Rais alipoenda kuzindua Dodoma, tulienda wote, nikaona imetulia mule, mambo safi sana.
Ndio. Safi sana. Safi sana.
Hiyo ni kodi ile pia ndani imefanya kazi.
Ile ni kodi imefanya kazi. Kwa hiyo ukiitazama sana kodi,
Kwa hiyo nyinyi ndio wahusika hasa wakusanyaji.
Sisi tunajivunia sana. Mimi nimepanda sana ile SGR.
Hii ya umeme.
Ile ya umeme ile. Tunajisikia raha sana.
Raha sana, starehe kabisa.
Sana. Saa 1:30 Morogoro. Masaa 3 Dar es Salaam Dodoma. Ni jambo la kujivunia sana.
Na ikifika huko Mwanza, ndugu zangu, watani zangu kule, kwa kweli tutaongea mengi.
Tunapiga hatua. Yeah. Kwa hiyo tunatamani kila Mtanzania kwenye eneo ambapo yupo ashiriki katika kulipa kodi. Na ukisikia kampeni zetu, ukisikia kampeni za serikali, ukisikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunasisitiza sana suala la watu kudai risiti, kwa sababu ndio namna pekee ambayo inawakusanya Watanzania wote katika kulipa kodi. Mtu anapofanya manunuzi, kuna namna anachangia ulipaji wa kodi.
Aha.
Lakini kama mtu hana biashara kwa mfano, na wapo wengi, hana uwekezaji wowote, hajaajiriwa, hakuna namna ambayo analipa kodi moja kwa moja serikalini. Kwa hiyo namna pekee ambayo anachangia kulipa kodi, akienda kununua bidhaa,
Pale automatically analipa kodi.
akilipa VAT, akilipa kodi ya ongezeko la thamani pale, ili iweze kuingia serikalini ni lazima dai risiti.
Receipt.
Kwa hiyo tunaamini kuna argument sasa hivi watu wanajadiliana kwamba wanaolipa kodi ni wachache, lakini kama kila mtu akilipa kodi kwenye bidhaa au huduma anazozipata na inafika serikalini, basi ni kila Mtanzania anachangia kodi.
Yeah. Pata. Yeah. Kulipa kodi.
Yeah.
Bado sijakupata vizuri. Ulisema hii ya nne hii ndio itatofautisha na mambo mengine ya ushuru nini, lakini sijajua hapo bado. Sasa hii kodi ina tofauti gani na ushuru? Maana ushuru na wenyewe wanapitia, wanachukua hela, wanasema
Yes. Yes. Sasa hii nilikuwa nafafanua kwamba kiasi cha kodi utakacholipa si lazima kifanane na tuseme na faida au manufaa utakayoyapata kutokana na kulipa hiyo kodi, kwa sababu kodi inawekwa kwenye kapu alafu inatolewa kwa ujumla. Tunaona sasa manufaa tunayaona kwenye barabara, tunaona manufaa kwenye hospitali, tunaona manufaa kwenye ulinzi na usalama. Kwa hiyo unakuta sehemu kubwa mimi napata manufaa ya kodi ambayo hata walilipa babu zangu siku za nyuma. Natumia barabara ambazo zilijengwa siku za nyuma ambazo mimi sijalipa kodi. Lakini tungekuwa tunaendekeza suala la michango zaidi katika nchi, tusingefika hapa tulipo, kwa sababu kuna maeneo yana madini. Ukienda kwenye eneo lenye madini pale wanazalisha zaidi, zile fedha zinaletwa kwenye kapu. Isingekuwa hivyo, manake zile fedha ambazo zinakusanywa kwenye madini zingetumika kuendeleza eneo lile lile karibu na migodi, wangenufaika wale.
Basi.
Lakini hebu niambie, umeendeleza eneo lako hilo dogo, alafu barabara ya kukupeleka Dodoma kukupeleka Dar es Salaam haipo, utanufaika vipi? Kwa hiyo ndio maana ya hii kodi kuwepo. Sasa kuhusiana na ushuru, ushuru unatozwa kutokana na huduma mahususi. Ya, kwa mfano umezungumzia ushuru kwenye soko, ule ni kwa ajili ya kuhudumia huduma zilizopo kwenye soko, kwenye eneo husika.
Kwenye eneo husika.
Kwa hiyo hiyo ndio namna tu pekee ya kutofautisha kodi na
Na ushuru nyinyi huwa hamtozi nyinyi mamlaka ya mapato Tanzania. Nyinyi mnatoza kodi tu.
tunatoza ushuru.
Ushuru pia.
Ukisoma sheria ya usimamizi wa kodi inataja tafsiri ya neno kodi. Inasema kodi ni kodi, kodi ni ushuru, kodi ni ada, kodi ni adhabu kwa maana ya penalty, kodi ni fine. Kwa hiyo tunakusanya
Kwa hiyo hata zile faini zinaitwa kodi.
na zenyewe ni kodi.
Sasa
Sasa tuna ushuru wa forodha tunakusanya, tunakusanya ushuru wa bidhaa, excise duty.
ushuru, ndio.
Hizo zote ni ushuru.
Ni ushuru.
Unaweza ukasema ni kama ni maneno, lakini mwisho wa siku yote yamepata tafsiri za kisheria.
Aha. Okay. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nilipenda kujua kwamba mnaposema sasa kukusanya kodi kwa wakati, ni aina gani za kodi mnazokusanya?
Sawa, Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasimamia kodi mbalimbali. Sehemu kubwa tunasimamia kodi ya mapato, lakini tunasimamia kodi ya ongezeko la thamani, tunasimamia ushuru wa bidhaa kwa maana ya excise duty, tunasimamia ushuru na kodi za kimataifa, wengine wanaita ushuru wa forodha, lakini pia tunasimamia ada na ushuru mbalimbali,
Ada. Kwa mfano kwenye leseni za magari.
leseni za magari.
Aha.
Yes.
Aha. Hizo ndio mnazipata, na zote hizo zinahitaji uwasilishaji wa ritani au kuna baadhi tu ya kodi?
Sasa nitazungumzia baadhi.
Ndio.
Nitazungumzia baadhi kwa sababu ya muda, nafikiri tutapata nafasi nyingine ya kuzungumzia masuala yatakayokuwa yamebaki, lakini sehemu kubwa tuzungumzie kodi ya mapato pamoja na kodi ya ongezeko la thamani.
Labda La thamani, mapato na ongezeko la thamani.
Yeah.
Sasa kabla mpenzi mtazamaji hatujapata ufafanuzi zaidi juu ya kodi ya mapato na kodi ya ongezeko la thamani, basi tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Tafadhali usiondoke, ubaki pamoja nasi.
Ipe nafsi yako tumaini. Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, ni kushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi katika kipindi cha Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza majadiliano, na nikuombe radhi tu kwamba kulikuwa na hitilafu kidogo ya kiufundi na mambo yamekuwa sawa, tumerejea hapa.
Na leo kama kawaida tulivyoongea mwanzoni kwamba tunazungumzia juu ya uwasilishaji wa ritani na kulipa kodi kwa wakati. Tunaye hapa mgeni wetu, afisa msimamizi mkuu wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu Lutufyo Mtafya. Ulikuwa umezungumza juu ya mambo mawili tunayozungumzia leo, tutilia mkazo juu ya ongezeko la thamani, kodi ya ongezeko la thamani pamoja na kodi ya mapato.
Kodi ya mapato.
Tuendelee hapo.
Nimeanza kufafanua kodi ya mapato, ya kwamba uwasilishaji wa ritani kwenye kodi ya mapato ukoje.
Ndio. Kodi ya mapato.
Kwenye kodi ya mapato, sheria ya kodi ya mapato inaelekeza vyanzo vikuu vitatu. Inaelekeza mapato yanayotoka kutoza kodi ya mapato kwenye mapato yanayotokana na biashara, business income, mapato yanayotokana na uwekezaji, lakini mapato yanayotokana na ajira. Sasa kwenye mapato yanayotokana na biashara, jukumu namba moja kwa mtu ambaye ameshasajiliwa ni kukadiriwa kodi. Sasa kwa utaratibu wa sheria ya kodi ya mapato kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara binafsi, tuna kundi la wafanyabiashara binafsi wadogo ambao wao mauzo yao kwa mwaka hayazidi milioni 100. Wao kutokana na udogo wa biashara zao, kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuwa na mkaguzi wa mahesabu,
Hapo unaposema mauzo yao yazidi milioni 100 inamaanisha yani biashara nzima au faida?
mauzo ghafi, mauzo ya kiasi anachokusanya kwa kuuza kutokana na bei za bidhaa zake bila kutoa gharama yoyote.
Mauzo kwa ujumla. Aha. Aha. Okay.
Kwa hiyo akiwa na mauzo ghafi, mtu binafsi anafanya biashara akiwa na mauzo ghafi hayazidi milioni 100 kwa mwaka, hawa huwa wana utaratibu tofauti. Wao wanapaswa kufika ofisi za TRA kukadiriwa kodi miezi mitatu ya mwanzo, yaani kati ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu anapaswa afike ofisi za TRA kukadiriwa kodi.
Kodi.
Kwa hiyo umeona nimetaja muda kwamba akichelewa tarehe 31 mwezi wa tatu tayari yuko kwenye muda nje ya muda wa kodi.
Yeah.
Sasa akisha kadiriwa kodi huyu, ndio maana tunashauri afike mapema, anapewa vipindi vinne vya kulipa kodi huyu mfanya biashara mdogo, ambavyo cha kwanza kwa maana ya awamu ya kwanza inaishia tarehe 31 mwezi wa tatu.
Watatu.
Kwa kama alikadiriwa shilingi 100,000 kwa mfano, 25,000 ya kwanza anapaswa kuilipa tarehe 31 mwezi wa tatu au kabla.
Watatu.
Ya pili tarehe 30 mwezi wa sita. Ya tatu tarehe 30 mwezi wa tisa.
Nane.
Ya nne anapaswa alipe si zaidi ya tarehe 31 mwezi wa 12.
Wa 12.
Sasa unakuta wafanyabiashara wetu hawa anaacha kulipa. Kwa mfano awamu ya kwanza tumesema tarehe 31 mwezi wa tatu au kabla, yani kati ya tarehe 1 mpaka 31 mwezi wa tatu awe amelipa. Sasa unakuta ameiacha kulipa, anasema ngoja nitakwenda kulipa mwezi wa 4. Ukishaenda mwezi wa 4 umechelewa. Sasa hivi tunazungumzia awamu ya tatu,
Huu mwezi wa tunaingia sasa mwezi wa 9.
mwezi wa 9 huu, tuko kwenye awamu ya tatu ambao umeanza tarehe 1 mwezi wa 7, sio?
Ya tatu.
Tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Tafsiri yake ni kwamba mtu anayedaiwa awamu ya tatu sasa hivi mwisho wake wa kulipa kodi ni tarehe 30 mwezi wa 9.
Wa 9.
Kwa hiyo asichelewe, asiseme ngoja nikalipe tarehe 1 mwezi wa 10, atakuwa amechelewa kulipa kodi, atakuwa ameingia kwenye utaratibu wa utozaji wa riba.
Riba inaingia. Na sasa hivi maana anaweza asisubiri tarehe zile za mwisho.
Atatoza riba.
Hapo hapo mwanzoni tu hata tarehe 2, 3, 4 5 anaweza akaja akaleta.
Na ndicho hasa tunachohimiza kwamba tarehe hizi za mwanzo ndio nzuri zaidi kulipa kodi.
Na pia kunakuwa na utulivu.
Kunakuwa na utulivu, mifumo iko safi, kila wakati ukiingia kwenye mfumo unaweza kulipa kodi kwa urahisi zaidi. Sasa kundi la pili, nilikuwa nazungumzia kundi la wafanyabiashara binafsi wadogo ambao wao wana utaratibu wao tofauti wa kuwasilisha, of course wa kukadiriwa kodi na kulipa kodi.
Mapato. Na mapato yako yanaendaje? Yanafika mpaka kiasi gani? Wale walikuwa mpaka milioni 100, hawa
Sasa kundi la pili sasa ni wafanyabiashara binafsi wakati
Binafsi wakati.
ambao wao mauzo yao kwa mwaka huwa yanapimwa zaidi ya milioni 100. Yaani akisha kuwa na mauzo zaidi ya milioni 100, huyo yuko kwenye kundi hili la wafanyabiashara binafsi wakati.
Zaidi ya wakati.
Hawa huwa wanalipa kodi kutokana na faida wanayoipata kwenye biashara. Sasa ni wajumuishe na makampuni na taasisi. Kampuni na taasisi wao bila kujali kiwango cha mauzo yao kwa mwaka, na wao wanajumuishwa na kundi hili la wafanyabiashara binafsi wakati kulipa kodi kutokana na faida wanayoipata kwenye biashara, na wana wajibu unaofanana, wajibu wa kuwasilisha ritani za kodi. Maana yake wanapaswa kuwasilisha ritani za kodi, ritani ya mwanzo wa mwaka, ritani ya makadirio ya kodi inapaswa kuwasilishwa si zaidi ya tarehe 31 ya mwezi wa tatu.
Kama wale wa kwanza
Wale wa kwanza tulikuwa tunazungumzia kufika TRA kukadiriwa kodi.
kukadiriwa, wa pili
Hawa wa pili tunasema wana wajibu wa kuwasilisha ritani za kodi.
ritani zao.
Yes. Sasa ukiangalia tofauti ya kundi lile la kwanza na hili la pili ambalo nimewajumuisha ni kwamba kundi hili la pili anawasilisha ritani, anaingia kwenye mfumo yeye mwenyewe. Akiingia kwenye mfumo anajikadiria kodi.
Huyu haendi kukadiriwa, anajikadiria mwenyewe.
Haendi TRA. Yes, anajikadiria kodi yeye mwenyewe. Akisha wasilisha tu ile ritani, mfumo unampatia makadirio yake. Kwa hiyo anapata makadirio ya kodi kwa kuwasilisha ritani.
Hawezi akajipendelea kwamba makadirio yangu kulipa kodi akawa chini, akajipendelea akaweka chini au akaweka vyovyote vile. Nyinyi mna uhakika gani huyu amesema ukweli?
Yeah. Moja ya haki ambayo mlipa kodi anapaswa kuipata ni kuaminiwa.
Ndio. Kuaminiwa.
Tunao mkataba na wahuduma, tunasema dhana ya uaminifu, kumwamini mlipa kodi wetu mpaka pale atakapovunja utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba tunatoa elimu kuwahamasisha watu kutoa taarifa sahihi na kulipa kodi kwa usahihi, lakini pia tunayo miundo ndani ya taasisi yetu ambayo inatuwezesha kubaini endapo kuna udanganyifu katika kodi
Aha.
ambao kamishna kwa maana ya maafisa wote wa TRA wanapaswa kuwa proactive, kuweza kuchukua hatua mapema kama mtu anafahamika au inafahamika kwamba kuna ukwepaji wa kodi.
Kuna huyu mmoja anaitwa Elias Ayuma wa Babati Manyara, anasema TRA kwa sasa ni marafiki kwa wafanyabiashara, sio tena maadui. Maana TRA wakati fulani walionekana maadui kwa wafanyabiashara. Hongereni sana. Kwanza mtu anakwepaje kodi na wakati kodi ni kama zaka? Ukikwepa kulipa kodi ujue unarudisha maendeleo ya nchi yako nyuma. Haya, ndio ameshia hapo.
Basi ujumbe mzuri, tunamshukuru sana.
Ndio.
Ameelewa umuhimu wa kodi na anamshangaa mtu anayekwepa kodi
Anasema mmekuwa marafiki kwao.
kabisa kabisa Kabisa, tunashukuru sana kwa kulisema hilo, na ndivyo tunavyotamani watu wote watujue hivyo.
Ehe, ndio. Naam. Kwa hiyo kuna makundi haya mawili tu, hakuna kundi jingine. Lile
Sasa hiyo nilikuwa nazungumzia ni uwasilishaji wa kodi, wa ritani za kodi za mapato za makadirio.
ndio za makadirio.
Yeah. Sasa baada ya kufanya biashara mwaka mzima, mlipa kodi ana wajibu wa kuwasilisha ritani za mwisho za kodi ya mapato. Ukishafanya biashara mwaka wako wa kalenda unaanzia Januari mpaka Disemba.
Ndio mpaka Disemba.
Sheria ya kodi ya mapato inampa fursa ya kutengeneza hesabu pamoja na kuwasilisha ritani ya kodi ya mwisho si zaidi ya tarehe 30 ya mwezi ya tarehe 30 ya mwezi wa sita wa mwaka unaofuata.
Kwa hiyo sasa hii ya mwaka mzima. Anaweza kaiandaa ya mwaka unaofuata sasa
Baada ya mwaka kuisha.
kuisha.
Kwa mfano mwaka 2023 ulivyoisha,
Ndio.
mwaka 2024 Januari watu wakaanza kutengeneza hesabu.
Aha.
Sasa ritani inapaswa kuwasilishwa si zaidi ya tarehe 30 ya mwezi wa sita kwa mwaka unaofuata.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni taarifa sasa ambayo inaeleza uhalisia wa nini kilikuwa kinafanyika kwenye biashara kwa mwaka husika.
Shika.
Kumbuka ile ya kwanza ilikuwa ni ritani ya makadirio ambayo mtu anaotea.
Yeah. Ndio.
Kuna mambo mengi huwa yanajitokeza hapa katikati ambayo yanaweza yakaathiri biashara, yakaathiri mapato. Kwa hiyo tunaposema wasilisha ritani ya mwisho sasa, maana yake eleza kitu halisi ni kipi kilichotokea.
Kilichotokea. Aha.
Sasa umeniuliza swali zuri wakati ule kwamba kuna wengine pengine anaweza akakosea. Lile lilihusu uaminifu, lakini kuna uwezekano pia wakati wa kuwasilisha ritani za makadirio ya kodi mtu akawa amekosea.
Ndio.
Amekosea kwa sababu anafikiria kwamba hali ya kibiashara itakuwa hivi, inakuwa tofauti. Sasa endapo kunatokea mabadiliko ya hali ya kibiashara, mfanyabiashara au mlipa kodi wetu ana wajibu wa kuendelea kufanya mabadiliko ya
Makadirio.
ile ritani. Ile ritani inaruhusiwa kufanya mabadiliko kadri muda unavyokwenda.
Yeah.
Kwa hiyo akiona kuna mabadiliko chanya au hasi afanye mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yale yanapelekea kutoa makadirio mapya ya kodi.
Yaliyokuwa sahihi.
Yes, kwa hiyo ni vema mtu akazingatia hili ili aendane na uhalisia wa ulipaji kodi, na sheria inataka mtu awe sahihi angalau 80% hivi.
Aha. Na mnaona wafanyabiashara hili wanalielewa na wanajaribu kulifanyia kazi?
Uelewa unaongezeka, uelewa wa wafanyabiashara wa kundi hili unaongezeka, lakini vile vile tunaona kwa sababu wapo wakaguzi wa mahesabu ambao wameidhinishwa na Bodi ya Uhasibu na Ukaguzi wa Mahesabu na pamoja na TRA, ndio wanaotumika kutengeneza hizi ritani au kuziidhinisha hizo ritani za kodi ya mapato. Basi wanatusaidia kwa sababu hao ni wataalamu wenzetu kwenye masuala ya kodi, wanawezesha wateja wetu kuweza kutimiza wajibu wao.
Na hizi ritani, utaratibu huo maana nyinyi mmeuandaliwa, kuna sample fulani au utaratibu fulani au kuna kitu kama pepa fulani mmeshaziandaa, wao wanajaza tu au wao wanaandika kwenye makaratasi yao kila mmoja anavyojua?
Ya ritani hizi ni za kimfumo kama nilivyoeleza mwanzo. Sehemu kubwa ya ritani za kodi zote ni zimewekwa sasa hivi kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. Kwa hiyo una taratibu.
Zina format inaeleweka, very friendly. Mtu anajaza kutokana na takwa la taarifa yenyewe ambayo kamishina wa TRA anahitaji.
Taarifa yenyewe. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo tulikuwa tunazungumzia kodi ya mapato, ritani ya kodi ya mapato yanayotokana na biashara.
Na biashara.
Kwa hiyo muhimu zaidi ni kutambua kwamba uwasilishaji wa ritani Ile ya mwanzo nimesema ritani ya makadirio ya kodi ni ndani ya miezi 3 ya mwaka wa biashara. Lakini pili, ritani ya mwisho ya kodi ya mapato inapaswa kuwasilishwa ndani ya kipindi cha miezi 6 baada ya mwaka wa biashara. Sasa zipo ritani nyingine. Ritani kwa mfano ya mapato yanayotokana na ajira, wengi wanasema pay as you earn, wanazungumza Kiingereza.
Yanayotokana na ajira.
Yes.
Hii sasa wafanyakazi inawahusu sana hii.
Hiyo inawahusu wafanyakazi.
Labda kwa sababu muda wetu umekimbia sana, twende huko tukapate mengi zaidi.
Sawa. Pamoja na kodi za mapato yatokanayo na uwekezaji wa rasilimali, investment income, hizo zote huwa zinalipwa kwa utaratibu wa kodi ya zuio.
Kodi ya zuio.
Ya zuio, yani yule anayelipa ndiye anayepaswa kumkata anayemlipa ili alipe kodi kwa niaba yake. Kwa mfano mfanyakazi, mwajiri anapomlipa mfanyakazi ana wajibu wa kuzuia kiasi cha kodi na kukiwasilisha serikalini.
Okay.
Hiyo ni pamoja na vyanzo vingine vya mapato yanayotokana na uwekezaji. Sasa ni lini anapaswa kuiwasilisha hiyo kodi kwenye ajira pamoja na zuio la kodi inapaswa kuwasilishwa si zaidi ya tarehe 7 ya mwezi unaofuata. Kwa mfano, ritani ya kodi ya mwezi wa 8 inapaswa kuwasilishwa si zaidi ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 9.
Na hii ni kazi ya waajiri wafanye hivyo.
Hiyo ni kazi ya mwajiri, ni kazi ya mtu anayefanya ambaye ni wakala wa kuzuia kodi.
Wakala
Wakala wa kuzuia kodi.
Hao wanapatikana wapi?
Sasa kodi ya zuio, mtu kwa mfano anamlipa mwenye nyumba, amepanga eneo lake la biashara, amepanga chumba cha biashara, anamlipa mwenye nyumba, amepewa jukumu la kuzuia 10% ya ada ya pango na kuiwasilisha serikalini. Mtu ambaye anafanya biashara pengine na mwanasheria, huduma za kisheria zile ni huduma za kitaalamu, anafanya biashara na huduma za ushauri, ushauri wa kawaida, ushauri wa kodi, anafanya biashara na mkaguzi wa mahesabu. Tumesema hapa kwamba ritani za mwisho zinapata idhini ya mkaguzi wa mahesabu. Kwa hiyo anapomlipa ile ada, ana wajibu wa kuzuia 5% ya kodi ya zuio. Sasa akishazuia hicho kiasi, anapaswa kukiwasilisha serikalini kwa niaba ya mtu aliyelipa. Ndio maana atawasilisha kwa tini ya namba ya utambulisho wa mlipa kodi ya yule aliyemkata. Hata kwenye ajira hivi sasa.
Sasa hapo naona kuna kitu ambacho umekiongeza hapo cha kwa mfano mmoja hapo tu wa mpangaji anapomlipa mwenye nyumba ile kodi ya nyumba, kwamba anapaswa kuweka ile kodi ya zuio, kodi iende aipeleke serikalini.
Serikalini.
Sasa kwa nature iliyopo ni kwamba mtu ambaye mwenye mamlaka ndio mara nyingi anaweza akamkabili huyu wa chini yake. Sasa hapo utakuta mwenye nyumba ndio ana nguvu, akikatwa lazima atalalamika. Hii sheria imekaa kama kwamba utendaji wake unafanya kuwa mgumu sana kwa huyu mpangaji. Hamuja uliona hilo kwa namna moja au nyingine?
Changamoto ipo, lakini ni ya kielimu zaidi. Kwa sababu mtu anapomkata mwenye nyumba, maana yake anamsaidia mwenye nyumba asije akadaiwa kodi nyingine kutokana na mapato hayo ambayo yanatokana na jengo lake. Kwa hiyo ili mwenye jengo awe salama, Anaweza yeye mwenyewe akafika TRA akajisajili akaanza kufanya utaratibu wa kulipa kodi sawa na wafanyabiashara wengine.
Kwa hiyo anaweza kufanya namna nyingine
Anaweza akafanya namna nyingine. Sasa namna hii ambayo tunaisema ya zuio la kodi inamrahisishia sana mtu mwenye nyumba, kwa sababu anakuwa ametimiza wajibu wake wa kulipa kodi kupitia kwa wakala ambaye amesaidia kukata hiyo kodi. Vinginevyo ungekuta TRA inawatafuta sana hawa wenye nyumba ili walipe kodi. Lakini mara nyingi unakuta wapangaji wamelipa kodi. Na niseme ni wajibu wa mpangaji, ni wajibu wa mtu yeyote ambaye ni wakala wa kuzuia kodi kuhakikisha kwamba anakata kodi, kwa sababu sheria inasema asipokata kodi yeye ndiye atakayewajibika kuilipa.
atakayewajibika. Muda wetu umekwisha kwa kweli. Mtaalamu wangu, afisa msimamizi mkuu wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu Lutufyo Mtafya, na labda nichukue nafasi hii kwanza kwa neno moja au mawili tu kutoa wito labda kwa mtazamaji wetu ambaye amekuwa akitufuatilia sana kuhusu haya tuliyozungumza, uwasilishaji wa ritani pamoja na kulipa kodi kwa wakati.
Asante sana. Nitoe wito kwamba tulikuwa tunazungumza masuala haya kwa lugha rahisi, ni masuala ya kisheria. Uwasilishaji wa ritani na ulipaji wa kodi, tarehe zile huenda sambamba. Nimesema ritani za awali za uwasilishaji wa ritani ya makadirio ya kodi hupaswa kufanyika ndani ya miezi mitatu ya mwanzo wa biashara, si zaidi ya tarehe 31 mwezi wa tatu. Kwa hiyo na kulipa kodi ya awamu ya kwanza vivyo hivyo ni kulipa kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa tatu. Uwasilishaji wa ritani hizi nyingine zote pamoja na kulipa kodi, tuhakikishe kwamba tunalipa kwa wakati. Kwa huu mwezi wa 9, ni waombe walipa kodi wote ambao hawajafika kulipa kodi kwanza ya awamu hii ya tatu wafike TRA walipe kodi. Wale wafanyabiashara wadogo wanafika wenyewe, lakini wafanyabiashara wa aina nyingine kwa maana ya makampuni na wafanyabiashara binafsi wakati wao wanaweza kuingia kwenye mfumo na kujipatia namba ya kumbukumbu ya malipo na kulipa kodi kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 9. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara na walipa kodi ambao wana malimbikizo ya kodi, wenye madeni ya kodi, wafike TRA tufanye mazungumzo, tuingie makubaliano ya namna ya kulipa kodi. Sisi TRA kama tulivyosema mwanzo, tunaamini katika ushirikishaji na ndiyo maana tunawaalika katika ofisi zetu ili watu waweze kutimiza wajibu wao bila kuathiri shughuli zao za kiuchumi.
Asante sana ndugu yangu hapa Lutufyo Mtafya, afisa msimamizi mkuu wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Bwana, Mamlaka ya Mapato Tanzania wamekuwa marafiki na watu wanaona kwamba sasa hivi ni raha. Zamani nilikuwa naona kwamba kukiwa na watu wameona magari fulani, watu wanafunga maduka yao afu wanajidai kama bado hawajafungua vile. Lakini siku hizi ukiwaona wanasema bwana, afadhali na kuna kitu nilitaka niulize. Kwa hiyo wanawapokea na wanaongea. Hiki ni kitu chema sana na kitu kizuri sana. Nikushukuru sana ndugu yangu. Siku nyingine nikikualika tena usisite kuja.
Asante. Asante sana.
Maana tunaelimisha umma, tunaelimisha jamii, lakini hata mimi mwenyewe naambulia hapa.
Yeah.
Maana hii tayari semina tosha ambayo hata sijalipia.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza majadiliano. Na leo kumbuka, tulikuwa tunazungumzia juu ya uwasilishaji wa ritani Na kulipa kodi kwa wakati. Mgeni wangu alikuwa ni afisa msimamizi mkuu wa kodi Mamlaka Mapato Tanzania, Lutufyo Mtafya. Mimi naitwa January Nchimbi na kutakia kila laheri na endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa Television Tumaini. Bye bye.
Idara ya kichungaji ikishirikiana na idara ya walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam inapenda kuwatangazia waumini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwamba imeandaa warsha maalum itakayofanyika Jumamosi.